Hatuna marefu. Mimi kwanza. Hebu soma hii. Usome tu hapa tu kidogo haya mambo matatu na chini, alafu usaini. Nipe kalamu.
Christian Gospel Revival Assembly, kiapo cha utumishi Christian Gospel Revival Assembly. Mimi mchungaji Leonard Budongo Rukebesha nakiri na kuamini kwamba misingi 19 ya imani ya Christian Gospel Revival Assembly, imani ya Kipentekoste iliyomo ndani ya maandiko ya Biblia. Christian Gospel Revival Assembly inaamini kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, ambaye ni Baba wa wote ambao na ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Yesu Kristo mwana wa Mungu ni njia pekee ya wokovu kwa wanadamu wote.
Basi njoo mwisho huku. Usome huku alafu saini. Haya mambo mengine utayasoma mwenyewe. Huu ni mwongozo kutoka kwenye kipengele cha katiba. Haya ya kwako.
Mimi mchungaji Leonard Budongo Rukebesha nakubali kutumika chini ya maono yaliyoandikwa katika katiba ya Christian au CGRA bila kuwa na maono yaliyo kinyume na maandiko mengine na malengo kudhoofisha kazi ya Mungu. Nitasimamia yale yaliyomo katika misingi ya imani ya Kipentekoste kama maandiko yanavyo, bila kuchosha wala kuongeza wala kupunguza.
Kugoshi, bila kugoshi wala kuongeza.
Wala kuongeza. Mimi
Hii ya kwangu. Amina. Mimi mwangalizi mkuu wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly Tanzania, Reverend Jovin Mwemezi Remigius, nathibitisha ya kuwa mchungaji Leonard Budongo Rutebesha awe mwangalizi wa sehemu au jimbo la Kigoma leo tarehe 29 2022. Mungu akubariki.
Wataona kwa macho yao, wataona kwa macho yao,
Hayo makofi hayatoshi, ongeza mengine. Ongeza, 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 ongeza. Pepea vitenge, pepea vitenge, pepea. Pepea, pepea vitenge.
Wachungaji tusimame. Bwana Yesu, kama ulivyo nipa daraka la kuteua, kuapisha kama kiongozi wa viapo kwa mamlaka ya sheria za Jamhuri wa Tanzania, ninakuthibitisha Leonard Budongo Rutebesha utakuwa askofu wa jimbo la Kigoma. Utasimamia makanisa yote yaliyoanzishwa na makanisa yatakayohamia na kukuza kazi, kuongeza kazi, kuwafanya wanafunzi wa Yesu kama misingi ya imani ya Christian Gospel Revival Assembly inavyoeleza. Ninakubariki kwa jina lipitalo majina yote. Roho yoyote iliyo kinyume ya uasi, ya kukataa kutii, ishindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akupe hekima na maarifa, kibali kwa watu, kibali kwa jamii, kibali kwa mataifa, kibali kwa wanaokuzunguka, kibali kwa waamini ndani ya kanisa.
Chochote kinachopungua Bwana akuongeze na kukuzidisha. Na mbariki mama ambaye atakuwa msaidizi wako katika kazi hii ya huduma wa kiaskofu jimbo la Kigoma. Mungu ampe maarifa na hekima, awe mke mwema, kitu chema kutoka kwa Bwana, mshauri wako ambaye hataingiza ubinafsi wala mawazo ya kibinafsi ya adui, kwa jina la Yesu Kristo, tangu sasa na hata milele. Mungu awabariki sana.
Wataona kwa macho yao, wataona.
Saini hapa. Saini hapa. Saini na hii hapa. Leo tarehe 29 mwezi Mei mwaka 2022, Leonard Budongo Rutebesya na kusimika kuwa mwangalizi wa jimbo la Kigoma kama cheti cha kiaskofu wa jimbo. Chini ya mamlaka yangu utakuwa mshauri wangu, msimamizi wa makanisa yatakayozaliwa na yale mengine ambayo yatahamia. Mungu akupe hekima na maarifa. Pokea cheti hiki pamoja na mwongozo. Onyesha hicho cheti. Onyesha cheti. Geuza, geuza hivi. Geuza. Geuza hivi. Mama msaidie kushika. Mzee ameisha zeeka na miaka 55. Amina. Tayari sisi tumemaliza. Mna jingine?